Ya, tuko kwa okay. Karibu sana kwenye Winnipeg Swahili TV. Tena tunafurahi, tena tunashukuru sana kuwapokea ama kumpokea mgeni wetu ambaye tulikuwa tumewaagiza kwamba leo tutakuwa naye, na ninajua sio jambo la kawaida ama sio jambo la mzaha, lakini leo tuko hapa katika nyumba leo tunaendelea kuzungumza tena. Leo samedi tumeanza saa hii saa 2, na unaweza jiuliza maswali watu, okay, ni sawa, lakini leo nimewaletea mama mjakazi wa Mungu ambaye mnamjua zaidi, Evangeliste Dakoko. Nilisema kwamba tutakwenda kuzungumzia leo, tuko na topic yetu mzuri sana, topic ambayo tunataka mjiunge pamoja na sisi ili tuweze kuizungumuza. Na hii topic leo inazungumzia mavazi yapi ambayo mama Mkristo anaweza kuenda nayo kanisani ama anaweza kuyavaa. So usibanduke, kuwa pamoja na sisi ili tuweze kuona yale ambayo Mungu ametuandalia kutokea mjakazi wake. Na mimi ambaye ninazungumza na nyinyi ninaitwa Solomon Baleke, na msikimbie, tuko na nyinyi tu kwa dakika kidogo, so ukiturate basi unabakia. So nawaambia mujiunge, mkuje kabisa, mjoin, mkuje nyi wote mwanze kujoin kabisa kwa mtandao. Okay, kuna namba ambayo iko kwenye screen. Ukienda kwenye Winnipeg Swahili TV utapata kabisa pale, kuna namba iko pale juu, unaweza kuipiga na hiyo namba tunaweza tukakupata ikiwa utakuwa na swali. Basi hatutakawia wala hatutachelewa, najua tumeanza tayari mara moja, so usichelewe. Basi bila kukawia nitakwenda kusema tena karibu, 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 na kupatia dakika kama 2 uendelee kujiunga, ujiunge, ujiunge ili tuweze kuongea mawili matatu. Mavazi yapi mama Mkristo anapaswa kuvaa? Wewe mama Mkristo, mavazi gani ambayo unastahili kuvaa na kwa nini uvae hayo mavazi? Maswali ziko pale, ikiwa utakuwa na maswali zako utatupigia kwenye simu. Nambari ya simu itakuwa ni 20486944460. So utatupigia simu ili uweze kutuuliza swali ikiwa utakuwa na swali. Mama ambaye uko hapo tupigie swali, baba ambaye uko hapo tupigie swali ikiwa na wewe unakuwa na maswali kwa ajili ya mavazi. Basi karibu sana, na nitakwenda kumkaribisha mama wetu mjakazi wa Mungu atufungulie kipindi hiki kwa maombi, kwa sababu kila jambo ambalo tunapaswa kulifanya lazima tumtangulize Mungu. Basi karibu.
Tuombe.
Ndio.
Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru tena, tunakubariki jioni ya leo, umetupatia neema na kibali ya kukutanana tena na mtumishi wako kwa ajili ya kujengana, kwa ajili ya neno lako, kwa ajili ya utukufu wako. Heshima na sifa na utukufu zikurudilie Bwana.
Ndio.
Tunapoangalia watu wakifariki huku na kule, fasi yote watu hawana amani, wengine hawana makao. Sisi tunajikutana tuko ndani ya nyumba, si kwa sababu tulijua kuomba, si kwa sababu sisi tulikuwa spesiali kuliko wengine, lakini neema yako imependa siku ya leo tukue wazima, nasi tunashukuru. Hatuwezi kukuwa wa reconnaissante, tumekuwa wa reconnaissant mbele yako, tukiamini ya kwamba ulinzi wako ndio umekuwa juu yetu na watoto wetu. Tunasema pia asante kwa wale ambao wanatufuata, umewapatia tena neema ya kuwa wazima. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Zaburi 150 mstari wa 5 ya kwamba kila mwenye pumzi na alisifu jina la Bwana.
Ndio.
Na sisi tunalisifu jina lako, tunalibariki, tunaliinua, tunaliabudu, tunalisujudia, maana hakuna lingine jina tuliloachiwa hapa chini ya jua isipokuwa jina la Yesu, jina lipitalo majina yote. Kwa jina hilo Wanadamu wote katika dunia hii wanapata yale ambao wanahitaji kupitia hilo jina, jina ambalo linaponya, linaokoa, linafungua, linatenda maajabu na miujiza.
Yes.
Ni jina lenye nguvu, tunalibariki na kulinua. Acha kwa sai Baba kuja ukwe pamoja nasi, Roho wako atuongoze katika yote tutakayozungumza hapa. Acha Roho wako Mungu awe pia na wapendwa ambao wanatufuata kwenye mtandao. Tunakataa na kukemea maswali za ujinga, tunakataa na kukemea makomenti zenye hazitakuwa na utukufu kwako. Ni katika jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Acha yote makomunikasio ya giza ikatwekatwe katika jina la Yesu.
Ndio.
Tunatangaza ushindi wako kwa pamoja nasi, ni kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Amen. Amena, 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 amena. Asante sana ndugu mtazamaji kwa kuja kwa wakati kama na huu kutufuata mahali ambapo upo, ukiwa Afrika, ukiwa Kenya, Uganda, Rwanda, Congo, Burundi na mahali pote unaweza kupatikana Amerika, Europa, katika Asia, Australia, kote ambapo tutakuwa tunaendelea kukujia mara moja na Swahili ama Winnipeg Swahili TV pamoja na wewe. So leo niliwaambia leo tutakuwa hapa kwenye mtandao kwa ajili ya kuwaletea mambo mazuri. Nilisema usiwe na banduka wakati wote ambao tutakuwa, usiwe na banduka, kaa hapo. Leo niko na mtu special, mtu special ambaye leo atakwenda kuzungumzia mambo ya mzuri sana kwa wamama wetu, ya inaweza kusaidia pia kama uko papa. So usiseme tu ni ya wamama, hata papa pia inaweza kukusaidia kujua jinsi mama anaweza kuvaa, SK manguo mama anavaa ni za kumletea utukufu Mungu ama sio. Hapana. Wapastere pia mtufuate, msikose kutufuata kwa sababu nakumbuka kuna kamuvi kamoya pastere alikuwa anaikala kumlango ka Nigeria. Pastere anaikala kumlango, ukikuja na nguo ya mbaya na kuita kuja hapa, hii nguo haupasi kuingia, na kupiga fimbo na kuambia rudia, enda shanje. So leo tunataka tujue eske yale manguo ambayo watu wanabeba kukanisa eske ni inastahili ama aje? Inastahili ama aje? Na ni nguo gani ambayo wanarekomande tubebe kukanisa? Na kwa nini twende tunavala manguo zile zinaheshimika ama aje? Basi karibu sana, nitampatia nafasi mjakazi wa Mungu, nitampatia nafasi, atajieleza yeye ni nani na atatuambia anatokea wapi hapa Winnipeg, kama itawezekana ameokoka ama hajaokoka, na ikiwa anajisikia ataweza kutuambia mengi zaidi, anatoka katika kanisa gani. Kama atatupiga kidogo ka breathing ka huduma yake kidogo, tunaweza shukuru. Basi karibu sana ndugu mtazamaji, usife moyo, kaa pamoja na sisi. Nimesema nambari ya simu iko hapo, utatupigia kwa ajili ya swali. Ikiwa utahitaji swali, ukiwa utakuwa na swali, basi utatupigia hilo swali ili tuweze kulisikia. Basi karibu sana.
Jina yangu Claudine, lakini kwa kifupi wananiita Coco kwa wale wananifahamu sana.
Taongea yule kidogo kwa sauti juu tusikie vizuri.
Kwa kifupi wananiita Coco kwa wale wananifahamu.
Ndio.
Ya, na niko mama watoto 4, nimeokoka, naombea katika kanisa la Philadelphia na hudumia humo ndani ya hilo kanisa kama vile intercessor na evangelist. Ya, mengi zaidi hakuna zaidi ya hayo. Zaidi ya hayo Mungu ndiye anajua.
Evangelist kabisa. Kuna watu niliona wanaanza kuniuliza maswali hapa, aseme ameolewa ama bado. Kuna watu wameuliza swali hapa nishaona. Ameolewa ama bado? Unataka kujua kama ameolewa ama bado? Okay, swali liko pale, naona swali linaulizwa hapa.
Nilishawahi kuolewa, nimekaa ndani ya unyumba lakini sikupata bahati, sijui kama ni bahati. Lakini saa hii niko single.
Single. Searching or not searching?
Niko single mother ambaye mume wangu amefariki tangia 2003. That means namaliza miaka 17 niko single mother.
Wow. Pole sana. Wow. Ndio watu ambao tunahitaji kwa plateau. Diseta single. Wengine hawamalizaki hata mwezi. Hata mwezi haishaki, unapita unaruka. Mwenzenu amaliza diseta, yuko single. Hey, tuendelee da mama. Tuendelee mama, tuendelee mama. Wow. Asante sana, karibu sana. Na courage.
Nashukuru tena sana kuwa katika mtandao huyu kuweza kupartaje neno kwa kujengana na kusaidiana,
Ndio. Jaribu kusukuma kale ka sauti ka injili.
kwa kujengana na kusaidiana katika safari ya kwenda mbingu, maana kuna changamoto siku kwa siku, gisi siku zinaendelea, akili zinaongezeka, vitu vinabadilika, na gisi tuko tunaenda tunahama mainchi na mainchi, tuko tunajifunza na kuona vitu vingi sana.
Ndio.
Lakini siku ya leo tunakuja kuzungumza kwa ajili ya mwanamke Mkristo, mwanamke ambaye ameokoka. Hata akifika katika nchi gani hawezi kubadilika kwa sababu ya nchi aliyeingia ndani, hawezi kubadilika kwa sababu ya vitu vyenye anaona. Ya tunaona tulikuwa Uganda, wa Uganda wako na manguo zao, Wakongole wako na nguo zao, kila culture wiko na manguo zao, lakini najua kama culture ya Waafricain tuko na manguo zetu za heshima, tuko na manguo zetu za kumletea Mungu utukufu. Lakini challenge imeingia leo, hautaweza kudifferentiate mwanamke mwenye aliokoka na mwenye akuokoka, mtoto wa mjakazi na mwenye haiko mtoto wa mjakazi, mtoto wa pastere na mwenye haiko mtoto wa pastere. Sasa leo tunataka turudie ndani ya maandiko tuweze kujengana mimi na wewe, tusaidiane, tulete tena mwangaza, tulete tena utofauti kati ya watu wenyewe ni wa Kristo na wenyewe hawako wa Kristo.
Haleluya.
Tunaongea kuhusu mavazi. Mavazi ziko za aina mingi na kila kitu huku chini ya jua ni kizuri sana, lakini nataka nikwambie ya kwamba wewe mwanamke ambaye uliokoka unapaswa kujua nini iko ya maana kwa maisha yako. Vazi gani lenye unaweza ukavaa likamletea Mungu tukufu? Vazi gani lenye unaweza ukavaa mahali popote kwenye unapita na wakasema kweli ule mtu anajiheshimia. Kumbe vazi linaweza kukalifia mtu, vazi linaweza likadiskalifie mtu, vazi zinaweza kuonyesha niveau yako spiritual ma kwenye huko. Vazi linaweza likajulisha watu huyu ni mvuta bangi, huyu ni mbaraga, huyu ni femme mariée, huyu ni mjakazi wa Mungu, huyu ni mtoto wa mjakazi, huyu ni mtoto wa pasteur.
Really? Wow. Identité.
Mavazi ziko za aina mingi. Tunakuwa na mavazi za kulala nazo, tunakuwa na mavazi za kuvaa wakati ya fete, tunakuwa na mavazi za kuvaa wakati tuko manyumbani kwetu, wakati ya free time, tunakuwa na mavazi ya kwenda kanisani, tunakuwa na mavazi mingi ya kila aina na kila fasi. Lakini tunataka tujue ni nguo gani unaweza ukavaa mahali popote kwenye huko.
Wow. Hey, nimesema usiondoke, usibanduke hapo kwa sababu kuna mambo mazuri ambayo yako yanaendelea hapa. Kuna mavazi fulani fulani ambayo tunakwenda kujua leo. Nimesema kama una mke mwambie asonge pamoja na wewe mfuate hii program. Kama uko na dada, ambia dada yako akuje asonge. Kama uko na bibi ama sijui nani tate wala nani, tujaribu kwa sababu kilitire yetu ya hapa iko najaribu kutubadilisha. Lakini tunataka tujue mavazi gani ambayo yanastahili ili tuvae mbele tuende kwa Mungu. Na tutakuwa tukifanya interactive session kwa sababu sitaki alemewe zaidi. Tutakuwa tunaongea, tutakuwa namuuliza, anatujibia. Hatutakuwa muda mrefu sana. Tukijaribu sana itakuwa lisali moja. Tukijaribu sana, lakini hatutakuwa pale kwa muda mrefu sana. Tunataka tu upate kitu fulani cha maana cha kukujenga. Basi tutaendelea sasa, yapi yale ambayo umetuandalia leo? Sababu topic yetu ya leo ni kusema kwamba mavazi gani ambayo mwanamke ama mjakazi Mkristo anaweza kuvaa, yale mavazi ambayo yanaweza kumpendeza mbele za Mungu ama vitu kama hizo. Karibu tena tuendelee kutupatia yale ulituandalia.
Mavazi, kuko mavazi mingi huku kudunia, na Biblia inasema hapa mkitabu cha Wakorinto 1:10-23 inasema hivi: vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo.
Ndio. Wakorinto 1 ya.
Vitu vyote ni vizuri, bali si vitu vyote vijengavyo. Mamodele ni ya mingi sana huku kudunia, lakini haiko modele zote zinafaa kwa we mama Mkristo wala mtoto wa mjakazi wala mtoto wa pasteur. Sio tuko lumiere ya dunia.
Mavazi ni za mingi sana, piko mapantalo, piko makola, piko vikwembe, na especially tuko na manguo zetu za culture yetu. Ingawa tumeokoka tunajua culture zetu wanavaga hivi. Hauwezi kukua huko mtoto wa mjakazi kisha wakuone fasi ulivala kamini jipe na pasula, abatasema kama ule ni mtoto wa mjakazi. Juu kama uko mtoto wa mjakazi, mtoto anapasha kufanana kile kenye mama yake iko.
Piga mama, piga. Piga kabisa.
Mtoto wa mtumishi anapasha kuvaa gisi anaonaka babake anavaaka, gisi anaona mama yake anavaaka. Inafaa pakwe utofauti wa watoto wa kidunia na watoto wenye wako wa kidunia. Nguo ni za mingi, kama vile Biblia inatuambia eti vitu vyote ni vizuri, lakini sio vyote vinafaa. Mamodela ziko za mingi huku za malibaya, piko modela utakutana iko na mkono moya hapa, ingine haina mkono. Zile mamodele tunazionaka baimbaji wanazivalaka, lakini c'est pas à dire que mimi niliona mtu anavala libaya ya mkono moya na mie mjakazi ndaenda kushonesha nguo ya mkono moya.
Mwimbaji kanisani?
Waimbaji wa kidunia
Oh, hawa wa Kofi wengine hawa wa nyumbani nyumbani hao eh?
unaona mtu alivala na anapendeza nguo ya mkono moya na ingine mkono haina eko, iko wazi. Yeye anajua maana ya venye anavala. Bali wenye banakuwa biko sirseni wakicheza, banakuwa biko bako mkazi yabo. Banavala venye banataka, anaweza vala hata kabuchkopa. Lakini sasa na wewe mama mjakazi, wewe mama Mkristo, uliona modele tu ni modele na wewe unaifurahia, unaipenda, unaenda kuishonesha. Eske ile modele inaletea Mungu tukufu? Ile modele inaletea Mungu sifa? Ile modele batakukalifie wewe kama Mkristo wala sawa na dancer?
Wow.
Biblia inasema kila kitu chote ni, vitu vyote ni vizuri, lakini sio vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, lakini sio vyote vijengavyo. Kumbe kama vile sisi Wakristo tunapaswa kuwa na kiasi, unapaswa kujua hii modele inaendeana na mimi sawa vile na huduma yangu, inaendeana na mimi sawa vile na wito wangu, wala niko Mkristo siko mpagani. Unakutana wamekualika kufeti, unavala vibaya kushinda hata mtu mwenye alikualika. Watu wenyewe wanafanya mafete, ma mariage, ma wedding, ma anniversaire. Unakutana mtu kama yeye iko marié, wala mafete ya dot.
Ya dot.
Mtu mwenye alifanyiziwa fete ya mwenye walidote, anavalaka kanzu yenye unasema kukimwanga sema ni angel alitoka mbinguni.
Anavala bien?
Wewe mwenyewe alikualika sasa.
Ndo navala sasa bien.
Ndio unakuya sasa kuonesha kama weye ulivunja kushinda mwenye alikualika.
Wow.
Utakutana wewe mwenyewe ulialikwa, ulivala jipe inaishia kumagoti wala iko yule ya magoti, pasula nafikiria karibu ya kaleso.
Wow.
Unataka kuonesha watu nini? Atake chrétien. Wala unakutana mtu alivala jipe ya mrefu, pasula inafikiria hapa karibu ya kaleso. Sana tembea maparti yake ya mwili iko inaenda inaonekana.
Kunaonekana.
Ile maparti yako ya mwili wewe sa vile mwanamke, nafikiri ile maparti yako ya mwili wako, sehemu zako za siri ni maparti ya kuonesha mume wako. Si lazima kila mtu wote akuone. Na kama unakuwa ukifanya vile unawazia aseme nikifanya hivi njoo
Tavutia.
nitavutia watu, unakuwa njoo uko na mvute watu na kutaka kuwatoa mapenzi ya Mungu. Na mwenye kukuwa na lazima kuanguka na anguka.
Kweli.
Wala nikifanya hivi njoo nitapata mchumba. Lakini nataka nikuelezea kwamba Esther hakungwaka kuvala vile venyewe watu wanaweza jivalisha hapa Winnipeg.
Nataka nikustope kidogo tu. Sikuwa najua kama mtu kuvala vibaya inaweza angusha mwingine.
Yes, kuvala inaweza kaangusha mtu kwa sababu macho tuko nayo haikwake na mipaka.
Na pazia ndo Waswahili wanasema.
Macho inaona fasi yote na macho inatuma mtu afanye kenye asingelifanya kwa sababu weye kwanza mwenyewe ulivifanya, umemvutia na kwa sababu vile ni pepo. Wakati tu anaona tu mind yake na change. Ulikuwa mumawazo wengine unaingia mumawazo wengine kwa sababu uliona. Na ule
Lakini da Claudine, mbona kuna wengine wanasemaga aseme mi nimevaa, sasa kwani nikwambie uniangalie?
umevaa, lakini inafaa ukuwe na, Biblia inasema inafaa tukue na kiasi katika kila jambo. Kama huna kiasi we kama vile Mkristo, utakutana kabisa hata na neno la Mungu umetengana nalo.
Wow.
Uchunguze kwanza ile nguo ulivala, pasula inafika huku mkiuno. Ukitembea batu wote biko wanakuangalia. Ukitembea bangine wanakudisqualify, na huyu mtu yuko saa ya okokaka. Huyu haiko hata mtoto wa pastor, hatujui kwenye walimutoshaka. Batu wanashindwa kujua kama uko mtoto wa mjakazi wala uko mtoto wa pastor. Inafaa pakuwe utofauti katikati ya watoto wa watumishi na watoto wenye hawako watumishi. Yeah.
Wow. Sijui kama unaendelea kutufuata, sijui kama unaendelea kutufuata, tuko tunaenda kabisa, tunaendelea kwenye upo saa hii, kwenye upo uko natufuata kwenye Winnipeg Swahili TV, tuko kabisa live. Tulisema angalia hapo kwa screen kuko namba. Uangalie namba hapo juu, utapiga hiyo namba ikiwa utakuwa na swali kuhusu mavazi. Ninajua hayuko perfect, lakini anatupatia yale ambayo inaweza kutusaidia katika safari ya kwenda mbingu. Unajua kuna wamoja wanafikiria maybe kwenda mbinguni sio lazima uvale bien, ama kuna wale wanasema seme mavazi hayawezi kunipeleka mbinguni, hata nikivala mbaya ndaingia tu. Roho ndio Mungu anaangaliaga roho. Sio kama wewe kama evangelist unakubaliana na hiyo kweli kwamba Mungu anaangalia tu roho, aangalia mavazi?
Kama Mungu anaangalia roho, aangalie mavazi, ile ni bongo. Kwa sababu Mungu alitia masharti wakati yenye anaambia Musa atengeneze Aaron manguo. Kwa sababu gani? Kwa sababu Aaron akwe tofauti na watu wengine. Yeye pamoja na watoto wake waliitwa kumtumikia Mungu, wawe tofauti. Ukisema Mungu anaangalia roho, angalie mwili, ni bongo. Jua utaenda mbele ya Mungu uko buchi. Naenda mkanisa niko buchi, juu Mungu anaangalia roho. Kubakia buchi ile ilikuwa wakati ya zamani Adamu na Eva na bafanya zambi.
Makilti. No, kuna mahali kwenye tulikuwa sisi Kenya kukambi. Watu walikuwa wanavalaka, habavalaki manguo me kameme wanajifunika, lakini ni swali langu inakuwa sikia hawa hawakutananaki na Mungu.
Ya pia
Sababu ni mila yao, bana juu ya jua nyingi nini hawavalaki manguo.
inatokana na ile, pia inatokana na culture. Piko wengine biko na bumaskini wa ajabu.
Okay.
Abayakuwa eveye, bangine ni bambuti, me bambuti leo bashaka kwa eveye banaza vala, banazaka jistiri.
Ndio. Lakini sisi leo tushaelewa kama nguo na tuko na manani za manguo hapa za kutengeneza manguo.
Si tuko hapa. Si tuko hapa, hatuna krizi ya manguo, hatukosi pesa ya kununua manguo. Lakini kitu kenye kinaleta challenge ni kwa sababu watu hawaelewe ba Kristu ni bawapi na bapagani ni bawapi.
Ndio.
Inafaa pakuwe tofauti kati ya wapagani na Wakristu.
Na Wakristo.
Mungu anaangalia hata na nje. Hata na nje, wewe kama vile mjakazi, mtumishi, na nje yako pia inapaswa kumletea Mungu tukufu. Na mwenyewe atakuona kule kote, atasema ule ni mjakazi. Ingawa unaweza kuvala pantalo, lakini ujue ulivala pantalo ya aina gani. Unaweza kuvala kola, unakutana mtu alivala kola, kitu cha ilu kinaishia huku ilu, sehemu zote za siri ziko zinaonekana. Sasa huko unaonesha nani? Huko unafanya marshe.
Huruma sana. Wow. Hey.
Ukivala kola hakikisha ulitia t-shirt wala nini ya yulu inafunika sehemu yako ya siri. Ukivala pantalo ya kukubana hakikisha kitu cha juu kinafunika ile sehemu yako ya siri, isiende na jichapa. Maana wakati inajichapa inapatia watu wengine mauvaise impression, inapatia watu wengine mawazo mabaya.
Wow. Wow. Tulifikiria peut-être manguo haiwezi kusababisha mtu aanguke.
Manguo inapaswa kusababisha, kwa sababu tunaona ndani ya Biblia hapa Luka 8:27 palikuwa kijana mmoja alikuwa kichaa, alikuwa akitembea iko uchi, akilala kwenye makaburi.
Oh yeah.
Hakukuwa anavaa kwa sababu alikuwa haiko mzima mkichwa. Na wakati yenye ule kijana alikutana na Yesu, Yesu akamuombea, akapata deliverance. Batu, Biblia inatuambia watu wenye walikuwa wanajua kama wale kijana anakuwaka tuni kila siku, walimkutana analala kwa miguu ya Yesu na anavaa nguo, anavikwa tayari, haiko tena utupu.
Anavikwa tayari.
Lakini hapa tunakutana ni vitu vya ajabu sana. Tuko hapa tulikuya tunatoka mumainchi tofauti na tuko na makalcha tofauti. Hata kama tuliokoka, culture zetu tuna vitu vyenye tunaweza kukamata mkalcha zetu na vyenye hatuwezi kukamata vyenye haviendani na Biblia. Lakini culture yetu kukotea kuvaa ni ya kwanza.
Hauwezi kuona mtoto anavala buchkopa mbele ya babake, mtoto mwanamke, wala mtoto mwanamke anavaa buchkopa mbele ya bon pere yake. Utapita yatake africain. Africain, utapita mbele ya baba yako, mbele ya bamukwe yako, aseme ni evolution, ni maendeleo, teknolojia ishaendelea, akili za watu isha. Utapita mbele ya mtu. Sasa vile mimi naambia, nasema, lakini sasa hivi mtu fulani, mtumishi fulani akija kutembea hapa, akute hapa muko hivi, mtasikia namna gani? Unaona kama hata vile tuko na baleke hapa, akuye tu achomoke kwangu aseme akutane watu wanavala mabuchkopa kwangu, mie ile siwezi kuiapuye na siwezi kuipigia mikono. Akuye pale kunyumba akutane watu wanavaa nguo za kujiheshimia, wanavaa kama watu timamu wako na akili nzuri, kwa sababu huyu mwenda wazimu alikuwa anatembea tu ni, lakini wakati alipata deliverance kwa miguu ya Yesu, nguo zilitoka wapi? Kwa nini saa Yesu alimwombea akubakia buchi?
Endelea kubakia buchi.
Lakini wakati tu alipata deliverance pale pale wakamkuta na amevaa mavazi. Lakini sisi tunazijivua sie peke, tunaweza kuwa ni maendeleo, ila nataka kusema kwamba haiko maendeleo. Inaacha watu wa dunia wasituelewe, wasijue Wakristo ni wanani na wenye wako wa Kristo ni wanani.
Ni wanani? Ndio.
Wewe njoo ule mbele ya bamu yako na kajipe kakweko pasula kako kajipe ni kamini jipe na kakweko pasula mbele ya bompere yako, ase hii ni Bulaya, hii ni kizungu. Haiko kizungu, hii ni maanguko, haiko kizungu. Au contraire ni upotevu. Bamu yako ana haki ya kuona parti za mwili wako. Njoo pale kwenye watu wako wanaacha watu waende kufanya dhambi. Bamu anakuwa na maidea kusema aanze kutongoza mwalikazi.
Mwalikazi sababu ya jinsi alivaa.
Kwa sababu gani? Aliona, alivutiwa. Alivutiwa. Kaka yako iko pale, wewe na kakako ulishavala tu kabuchkopa na kakako uko pale.
Wa Amnoni.
Unapatia kakako mawazo mabaya.
Inaweza kuwa ni rezo moja yenyewe ilifanyaga Amnoni akashika Marta Damari, Tamari au Damari? Eh?
Amnoni atuwasie kama haiwezi kukua
Watoto wa Solomoni. Ilikuwa ni tamaa tu tofauti.
ile ilikuwa tu ni tamaa, kwa sababu Waisraeli walikuwa wanajistiri vizuri sana na heshima, na angalia mwanamke asema huyu ni malaika.
Haikukuwa nguo Sana eh?
Kumbe Mungu atusaidie na atuwezeshe wakati tunaenda mafete, wakati tunaalikwa fasi, tutembee kama watu wenye wana akili timamu, kwa sababu kuna nguo za wenda wazimu, kuna nguo za watu wenye kuwa na akili, kuna nguo za wavuta bangi, kuna nguo za wambaraga na kuna nguo za watoto wa Yesu.
Kweli.
Kuna nguo za watoto ambao wameokoka, kuna nguo za watu ambao wanamjua Mungu, kwa sababu wakati walikamataka Yesu, Petro banamuuliza, wewe uko mmoja wao? Petro akasema asea, mimi simjui. Wanamuuliza tena, mbona we unafanana kwa uko mmoja wao?
Unafanana na wao.
Hawa watu walishanuzi kuniuliza uliza, acha nibatokee. Wakati Petro alisimama awatokee, banaangalia mbona na kinguo kake kenye navala kinamfanana na Yesu.
Kenye anavaa kinafanana na Yesu.
Sasa sisi tutaita Wakristo namna gani wakati hatumfanane?
Wow. Nataka niulize kidogo hivi da Claudine. Eske kwa kuvala manguo, eske kuna vitu fulani zile tunapasha kuconsidérer, tuseme kama mwili juu naona wanamke ni kama hamkuwa mnaconsidérer mili yenu mbele muvale. Yaani unaangalia tu hii juu unakuta mtu anavala kanguo kabebe. Mama mzima anavala nguo ya bebe. Yenye haitapita. Unakuta inaishia hapa ya bebe na anatembea. Unaona? Sasa nilikuwa nataka eske wanawake mnakuwa mnaconsidérer mwili yenu kwanza mbele mnunue nguo, ama mnanunua tu kuvala tu mnaenda na mnaenda mkanisa tu vile?
Tunakonsidera kamili Yesu, lakini nafaa ujue kwamba akili za watu ziko tofauti. Piko mwenye anaona kama kile kenye anavaa ni kia mzuri, lakini misio tumeitia hapa kwa sababu ya kusaidiana.
Ndio kabisa.
Ujue kwamba mimi ni nani, we uko nani ndani ya hii dunia.
Kusaidiana kabisa.
Ukukuja kuigaiga. Sikuja kuigaiga kwa sababu mtu mwingine alivaa uchi na mimi nivale uchi. Sikuja kuiga kwa sababu mtu mwingine alivaa nguo ya kuonesha kitofu na mimi nionyeshe kitofu. Najua mwili wangu napasha kujistiri vizuri. Napasha kuvaa nguo zenye kunienea.
Na mwenye ataniona aseme kwamba kichwa changu kinatumika vizuri, kwa sababu nikivaa vitu vyenye havieleweke na kichwa watona kama iko saa kimecheza. Juu tunaona huyu kichaa hakukuwa anavaa, alikuwa uchi kwa sababu kichwa chake hakikuwa kinatumika vizuri. Lakini alipopata deliverance nguo zikamkuia. Zilitoka wapi? Zilitoka mbinguni.
Hapana. Wow. Sijui kama uko unaendelea kutufuata tu. Tuko tunasikia, sijui kama uko unatufuata, jinsi uko unatufuata. Sikia ushajenga swali kwa kichwa yako yenyewe utauliza. Sijui kama ulishajenga swali kabisa, maana kunapaswa kuwa swali ambayo uko unajiuliza. Ama ukiona kama hakuna swali, donc cela veut dire inabidi tu changer. To change. To change, tubadilike jinsi ya kuvaa, tuangalie. Basi tutaendelea tu polepole, tusema hatutakuwa na wewe muda mrefu sana. Ndio tunataka tukupatie tu haya mawili matatu ambayo utayasikia ili tukupatie chance uulize swali. Ikiwa utakuwa na swali lako tuulize, ikiwa mbili tatu sawa, tutafungia pale, utakuwa umewasaidia wengine. Basi nataka kuuliza mimi maswali zangu. Uko sawa pale mama, ama vile umekuwa umeandaa vimeisha ama?
Ndio, hakuna shida.
Ninaona katika kitabu cha Petro wa kwanza 3:4, sijui inaongea nini? Uko na Biblia hapo. Inaongea nini?
Petro wa kwanza.
Petro wa kwanza inaongea nini? Petro wa kwanza 3:4. Kitabu cha Petro wa kwanza, yes.
Petro wa kwanza 3:4 inasema, bali kuwe utu wa moyoni usionekane katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo na thamani kuu mbele za Mungu.
3:4 inaongea nini? Basi. Unaweza kutuexplikia hapo kidogo?
Aseme kama mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele ya Mungu. Kweli ukiwa na roho ya upole na utulivu hautakuwa naenda na unaburuta buruta kila modeli. Ukiwa na roho ya utulivu utakuwa natulia kwanza, unafanya research, unaangalia eske hii nguo inanipendeza, hii nguo inanifaa, hii nguo inanistahili kama vile mwanamke mwenye ameokoka, hii nguo inanistahili kama vile mwanamke Mkristo.
Mamodeli. Ndio.
Aseme kujipamba kwenu kusiwe kule kwa kuharibika, lakini kuwe kwa utulivu na upole. Ukiangalia mtu mtulivu na mtu mpole, mtu mwenye anatulia na mtu mshupavu bako tofauti.
Tofauti kabisa.
Mtu mshupavu ni yule mwenye anaonekana kuwa amesirimuka na kumbe hajui kitu. Unaonekana kuwa unajua na kumbe hakuna mwenye unajua.
Nasikia hiyo tofauti.
Naonekana kuwa wewe uko juu sana na kumbe hakuna mwenye unajua. Ase kujipamba kwenu kusiwe kwa uharibifu, lakini kuwe kwa utulivu na upole. Kwa utulivu, kujipamba kukue kwa utulivu. Kweli kama roho yangu inatulia ndani yangu, nitajua nini ambayo inanifaa, nitajua nini ambayo inanistahili, nitajua nini ambayo yenyewe nitavaa na ilete utukufu, na kila mwenye ataniona kule nje atasema huyu mama kweli ameokoka, huyu mama kweli anamjua Yesu, huyu mama kweli haiko wa kawaida. Hata nikivaa pantalo, piko mapantalo, unaona mtu anavala pantalo anasema wi, huyu haiko wa kawaida. Tunavaa mapantalo bien sûr que oui, lakini piko mapantalo na tumapantalo. Unaweza kuvaa pantalo inakukalifie na inaweza kukudisqualifie.
Donc kwa nguo tu basi wanaweza jua we ni nani
Kwa nguo tu atakujua kwamba uko nani, maana Petro alimtambua kwa mavazi.
kwa mavazi.
Ule mwimbaji Boni Mwaitege anasema Bwana asifiwe, isiwe sababu tutawatambua.
Boni Mwaitege.
Utatambulikana tu kama umeokoka kupitia mavazi. Piko mavazi zingine ni za kutosha watu muwepo wa Mungu. Mavazi zingine ni za kuangusha watu. Unawaza nikivala hivi njo watanipenda, nikivala hivi njo. Au contraire unaharibisha. Juu hata mwanaume kusema aowe, anaangaliaka. Mwanaume anachunguzaka. Anaangalia mbele ya kuya kukusemesha, ana observe.
Wow.
Bana observaka.
Angalia jinsi unavaa nini inakukalifie.
Anaangalia kwanza, anaangalia eske huyu mtu. Anaangalia, anasikia kweli huyu mtu unaona kama tunaendana. Huyu mtu hapana.
Kabisa.
Kumbe kwa mavazi tu unaweza ukapata bwana, unaweza ukakosa bwana kwa mavazi tu zenye unavaa. Mavazi zinaweza zikakukosesha soko, kwa sababu hata tukiona Esther, walikuwa wanawake wengi wenyewe walikuwa kwenye nyumba ya mfalme wanasubiri mfalme achague mwanamke, lakini hatujui na tukuwaonaka, lakini sifikirie kama walivaa hizi manguo zenye watu wako wanavaa hapa Winnipeg. Na utasahau kama huyu mtu alipita ku masomo, nasikia alisomaka na universite, lakini sasa unaangalia mavazi, kumbe vazi lako nazo mavazi inaweza kuonesha kwa kama kichwa kinatumika vizuri.
Dunia mzima. Imagine. Unashangaa. Sasa mbona kuna wamama wenyewe mimi naona nao wanavaaka vibaya eske na wanaingia makanisa, na peut-être wengine ni wabibi wa wachungaji na wengine wabibi wa evangeliste banavala na mkanisa na kunyumba nakuta navala eske mtu unaweza mshauri eske unaweza mshauri nini? Anapasha kuwa na vivala vile ama kuna wakati wa kwenda kanisa avale ama akiwa kunyumba avale? Sio kama vile ulisema, nisikie uliongea kama kuna manguo ya maoccasion, tuseme nguo ya kulala. Mimi nishaona watu wengine wanabeba manguo ya kulala mu makanisa. Nguo ya marobe de nuit anaenda na ivala tu anaweka yulu na anaenda kukanisa. Eske relema kweli hiyo ni mzuri?
Ile kwenda na nguo ya kulala mkanisa wanakamatia kuvenye wanaona humu hapa mwa hii nchi, unaweza ukakutana mtu alivala nani, alivala ile mapinjama na iko natembea yake msoko, alienda yeye anavala pinjama.
Robe de nuit ama pyjama. Kabisa.
Lakini kwa asili ya kwetu pinjama tunajua kwamba pinjama ni ya kulala nayo.
Ni ya nyumba.
Pinjama utaenda nayo kukanisa, pinjama utaenda nayo kufete, pinjama ni ya kulala nayo. Piko mavazi ya kulala nayo na kwenda nayo kanisani, ya kuvaa nyumbani. Nayo siku ya kuexaggerea sasa juu uko nyumbani uvale vitu wenye mtu akikuchomokea pale anaanguka.
Surprise.
Haiko mzuri.
Ya. Sasa nilikuwa na swali lingine dada, muevangeliste wetu. Kuna swali lingine nilikuwa nataka kuuliza, nguo zenye mwanamke anapasha kuvaa zinapashwa kuacha miguu yake aje kwa kiwango gani, ama mabega yake anapasha kubaki kwa sababu kuna manguo zenye unakuta mtu anavaa, ukiangalia tu hivi matiti yote hii manyonyo yote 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 inaonekana. Na surtout pour le moment ukiona mandoa za mingi huko nakuta mtu anavala voile huku kote inaonesha, na bado wapastere wanaenda mkanisa na wanamuombea. Eske ile inaruhusiwa kweli? Juu katika manguo pia tuko tunaviona watu wafahamu mariage, anakuja na vala nguo inakata huku kote, yani hivi vyote vinaonekana, hivi vyote viko wazi, huku kote kunaonekana, miguu sasa ndio siongee. Sasa nitaka kujua eske kuna manguo gani yenye mtu anaweza vala ama nguo inapaswa ivaliwe iwache kiwango gani ya mguu kuonekana ama mabega kuonekana?
Kama mtu anataka kuvaa nguo jipe, tuseme jipe, haupendi kuvala ya mrefu, ifikie basi hata ifinike magoti yako. La sava. Juu utapata tagisi ya kuikala.
Ifunike.
Ikikuwa yulu ya magoti na kuikala inakuwa ni tatizo.
Unaanza kuikokota na haita.
Na ikifika chini ya magoti ikuwe na pasula hata kidogo. Sio ndio nde kamata pasula ifike huku matako. Sasa unatembea mapaja yote uko nje, unaonesha nani mapaja? Nani kuna lazima kuona mapaja yako?
Juu unaona pamoja wanaanza kukokota kokota hivi na haiko mrefu, anaanza kujaribu kuikokota aone kama itafikia pale, me too late, alishatoka nje, anashindwa jinsi. Oh. Watu wanaanza kuita Florida, my God. Tafadhali msiite kwanza, sasa tutapatia muda wa kuita simu. Tutapatia muda wa kuita simu.
Nguo za mariage.
Itapita, iko inapita kabisa.
Nguo za mariage.
Ya, tulikuwa tunaongea juu ya nguo ya mariage. Watu wanavaa nguo za mariage mpaka inakuja inapita hapa kwa manyonyo hapa hivi, kisha inazunguruka hivi, huku kote kunabakia wazi. Ukiangalia nyuma donc iko transparent. Sasa wewe kama mama mwinjilisti unaweza washauri hawa watu ambao wanafanya hizi mandoa aje kwa hii manguo? Eski ni manguo ya kuleta utukufu katika kanisa?
Kwa ile manguo ya kufanya mariage, kama vile Mkristo umeokoka, unamjua Yesu, unaweza enda kuchagua nguo yako yenyewe inakuenea vizuri, yenyewe unaona hii Haitakwaza mutu. Hii haitaangusha mutu, hata mwatakia kubariki hatapata kikwazo. Ifunike maziwa yako, ikuwa hata sengle inaweza kuwa sawa.
Wow. Wow, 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 wow.
Ndio tunawaza kama kuacha maziwa wazi ndio kupendeza, kuacha kifua chote kiende wazi ndio kupendeza, iko ndio kupendeza.
Eski.
Unaweza kuanzia kuacha maziwa yangu ikue wazi ndio ndakuwa sexy. Lakini kwa wewe Mkristo utajua ni vazi gani lenye unaweza ukashonesha kwa kufanya mariage. Tunaona ma mariage za mingi na manguo ziko tofauti, unapaswa kujua hii ni hii, hii ni size yangu, hii ni modeli yangu mie saa vile mtoto Mkristo. Mie ambaye nimeokoka. Mie hata nikikuwa na nguo yenye inaishia humu, aseme niende tu mufete na nguo inaishia humu, nasikia kama haviendani na wito wangu, nasikia kama roho yangu hainilibere kusema niende na ile nguo yenye iko hivi, kisha huku nasikia tu roho inaniambia tia kitu yulu. Nasikia tu roho inaniambia tia hata kajile yulu, tia hata kitambala yulu. Nakutana nimetia hata kitambala inafunika mgongo wangu. Nimefunika kifua, nasikia nimetia kitambala inafunika mgongo wangu. Sijakosea pale.
Ndio.
Juu mgongo wangu haiko wa kusema naenda kutia mupublike kila mtu wote aone mgongo wangu. Nasikia tu naambia tia taka kitu, tia taka gilet ka cache care. Yeah.
Eske inamaanisha kwamba kuna kwa watu wanavaaga nguo na lengo na malengo yani, eh?
Yes. Piko zingine manguo wanazivala ni makusudi, anafanya venye anajua.
Kusudi aende aangushe watu.
Lakini piko mwingine anavaa nguo yake, mi najua tu nimevaa, sina mawazo mubaya, sina lengo lolote, sina hata kusema nawazia mtu mwa atakuwa atire.
Yani hautavutia mtu.
Si, anasikia, mi nasikia tu nimevaa juu najisikia kuvaa, lakini mwingine anaivaa makusudi muro yake asema lelo bakomuna nga lelo bataniona leo ndaba njoo nakutana mtu kwa mufete alivala mubaya, mademarshe ya kwenda kuesea hapa na hapa juu tu baone.
Jo watu waone, avutie tu. Kisha kama tuseme kama ni bibi ya mtu sasa ushavala vile.
Baone.
Sasa baadaye jioni wakishaanza kukufuata unaanza niko marie, niko marie. Na wewe ndio uliwaita, wewe ndio uliwaita, wewe ndio ulikuwa unawaita mniangalie.
Wakati yenyewe unavala vibaya na uko mufete, bale wenye biko mufete bo abajui kama uko marié wala kama uko marié.
Hawataki kujua.
Zile nguo zako zinaacha wakutongoze, zile nguo zinaacha wakuje kama vile mainzi, kwa sababu piko manguo za makahaba na nguo za wafemme mariée.
Bambi, bambi.
Na sasa niko femme mariée, je suis la femme de quelqu'un, je dois me respecter, je dois, hein, napaswa kuvala hivi.
Basi.
Lakini sasa unavala zile nguo ziko sasa za makahaba, mimi nakuasire batakutafuta tu.
Wow.
Batakutongozea mule mule mufete, alafu sio utafika kunyumba banaweza kukutwanga.
Kukupigia masimu sijui nini.
Wala unafika kunyumba bwana nakwambia mimi sikuoni clear. Tulienda mimi na wewe mufete, banaanza kukululabulula huku, banaanza kukugusagusa kumatako.
Juu wewe ndio uliwavutia.
Weye njoo uliwapatia mulango. Banajua huyu yuko saa vile iko huyu yuko saa vile ni single mother, ni single hana bwana.
Ni single. Yani iko natafuta aseme.
Sasa inafaa pakuwa utofauti wa wambaraga na wa mama wenye wanaolewa, pakuwa utofauti wa watoto wa Kristo na watoto wa wapagani.
Wow.
Kupitia tu mavazi watakujua kama weye uko nani.
Niko na swali kidogo mama. Hapa ku Timotheo wa kwanza 2:8 mpaka 10. Uko na Biblia hapo inazungumzia nini?
Timotheo wa kwa
Timotheo wa kwanza. Kitabu cha Timotheo wa kwanza. Mwa hiyo hiyo maeria ya. Timotheo wa kwanza. Aha, hapo. Timotheo wa kwanza.
mbili mbili ngapi?
Tutasoma 2, tusome 8 mpaka 10. Tuone inazungumzia nini na inazungumzia wapi.
Timotheo wa kwanza 2:8 mpaka tutasoma kwa jina la Yesu.
Mpaka 10.
Basi nataka wanaume wasalishe kila mahali huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Vivyo hivyo na wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri ya moyo wa kiasi.
Haleluya. Kwa kusuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za samani, bali kwa matendo mema kama iwapasavyo wanawake wanaoukiri uchaji wa Mungu.
Amen, amen, amen. Kuna lenyewe unaweza zungumza hapo, nisikie unasema haleluya.
Hapa wanasema juu ya kiasi.
Mavazi.
Tulisema tena mbele kiasi. Anasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu.
Ya kujisitiri pamoja na adabu.
Wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu.
Adabu.
Kumbe mavazi inaweza kuonyesha mtu kama yuko na adabu wala kama hana adabu. Hautatuambia uko na adabu na uko unavalia watu mipende nyoso za libanda. Ase wavae mavazi ya kujistiri na moyo wa adabu.
Jisitiri na adabu.
Tena hapa bado ndani ya hili verse anasema se kuwa na kiasi. Kuwa na kiasi.
Limit.
Kuwa na kiasi. Ukishavaa manguo ya kuexagere, watu wataanza kuona saa vile unakuwa demo.
Wow.
Kuwa na kiasi. Yaani ukuwe na limite. Ukuwe na vitu vyenye viko katikati, hauko sana, hauko chini sana na hauko mbele sana, hauko mbaya zaidi, lakini uko hata katikati. Kuwa na kiasi, kuwa na limite. Ndio pale tulisema jipe, kama mtu anavala jipe, ikuwe basi nafika taa inafunika magoti.
Chini ya magoti.
Kama unavala kiloti, kiloti yako ifiniki basi hata magoti. Lakini ukishavala kilote na acha mipende yote nje, una exagere. Tout excès est mauvais.
Emove. Wow. Wamama, sijui kama tuko tunasikia hii mambo wako wanatupatia kwa sasa. Ni mambo mazuri sana ambayo yanatusaidia na najua itakwenda kutusaidia. Ikiwa uko unatufuata, asante kwa kutufuata, lakini ujue kama yenye tuko tunaongea ni mambo ya kutusaidia sisi kama Wakristo, wake zetu, wa dada zetu, na wajirani wetu ambao wanavaa. Unajua kuna nguo unavaa ambayo inaweza kukufanya mpaka jirani akajisikia kwanza akuja kusalimia na hakukuwa na mpango wa kusalimia kwa sababu jinsi ulivaa. Lakini unajua ukivala bien unajisitiri kama vile Biblia inasema, kweli utakuta kwamba na heshima itakuwa. Wakati unavala bien kama vile unavala da Claudine, vile unavala, mtu akikuona tu atakuadmiria, anasema wow, you look nice, wonderful. Unasikia anaanza kukutapa, eh? Lakini ukivala njia nyingine, ukivala namna nyingine, utakuta anaanza kama sister, umeolewa ama vipi? Maswali zinakuja na unajua jambo linajengewa hapa na ndio linatoka nje. Najua manguo kweli, manguo inakuwa ni jambo moja inasababisha watu wanakuwa, hii mavazi inatufanya wanaume na wengine wanaanguka katika dhambi. Mama mwingine anapenda kusema hivi, aseme mwanaume naye ni mtu, akiona lazima atafuata. Unaona? Na mwanaume hafuatagi kwenye haoni. Ukivala, unaona kwa mfano huko kanisa moja mimi nafikaga huko Stanback, kanisa moja hivi la bapasteri bamoja ba Mennonite. Banavalaka, bapapa wanavala makoti, bamama banavala manguo za kujifunika bien, eh? Ukiangalia ule hata sijui kama, kwa sababu unajua watu wanasema unatamani kenye hauoni. Kenye unaona hauwezi kitamani, si ndio? Na ndio sababu kama tunavala bien, tutapata watu wa kututamani. Lakini kama hatuvali bien, kila mtu atatutamani juu anataka kutuvutia, anataka atubebe. Kila siku mimi nasemaga hembe ikiwa kunjia, ikileta vimahembe vyake bicha hivi, kila mtu anapigaka eko lijiwe. Na anatakaka akule tu kidogo, juu ziko mingi, anapiga tu lino pa, anatupa. Anaenda anachukua ingine, anakata anatupa. So na ndio vile wamama tuko tunavala bien, tuvale bien tukienda mkanisa, tuvale bien tukienda kumafete, tuvale bien tukienda kuma activité zile zenye zinajua hii ni za tujiheshimie kameme ba mama, tujiheshimie meme na ba papa tunakuwa tunavala pia bien. Hatujagusia ba papa sana, lakini ba papa nao tunakuwa tunavala kwa sababu ni fo sana ukuje nikuje mnyumba ukute niko na kakapitula kenye kako hivi, watoto wangu wako wananiona miguu, niko na walaani bila kujua. Ba papa nao tuangalie hiyo tabia. Tutaongea siku nyingine juu ya ba papa. Leo tuko juu ya ba mama. Ba mama tuangalie, tutabadilisha. Nataka tuendelee, tutaka kumaliza. Niko na maswali zangu kidogo nataka kuuliza. Aha, eske nitaka kuuliza hivi. Kama vile tushaongelea mambo ya manguo na Eske kuna manguo kabisa yenye iko destiné kwa Mkristo kuvala? Kwa sababu kuna madini zingine wakivala uniforme bote, wakivala bima uniforme, banafaa bima uniforme, batu banabacritiquer, banasema hilo ndio neno la Mungu linasema hivyo kwamba tuvae si wote vya kujistiri.
Biblia haijasema tuvae sisi wote za kufanana, lakini ni kila mtu ayuse akili yake wakati unaenda kununua nguo. Jua kama hii nguo nikiivala itamletea Mungu tukufu. Hii nguo najistiri vizuri. Eske hii nguo nikivala wakati nitapita mbele ya watu wataniconsidérer wala watanideconsidérer? Juu manguo nayo inapatia mtu heshima na inapatiaka mtu kudharauliwa kupitia manguo. Ya.
So swala la kusema kwamba Wakristo kama kanisani wavale tu vya kufanana, vya kujistiri.
Kanisani hawezi kuambia watu wavale vya kufanana kwa sababu kila mtu kuna uwezo wake. Ile vya kuvala vya kufanana peut-être ni bamukwaya ndio wanaweza vala vya kufanana ma uniforme. Mais mu watu tu kawaida huwezi kuweza hilo jambo, lakini ni kitu tu moya ya kusema kila mtu ajistiri kama vile Biblia inasema tujistiri kwa upole na kiasi. Na wakati unaenda mbele ya Mungu, ujue unaenda mbele ya baba yako, unaenda mbele ya mtu ambaye anashinda hata baba yako. Hauendi kwa rafiki yako, endi kwa tate yako, endi kwa binamu yako, unaenda mbele ya presence ya Mungu. Angalia gisi umevaa na uweze kukaa ndani ya presence ya Mungu na uweze kuzungumza na Mungu. Kwenda mbele ya presence ya Mungu hautaenda tu hivi hivi tu. Kwenda, unajua mimi naenda mbele ya presence ya Mungu, naenda zungumza na babangu. Enda na umejistiri kama vile Biblia inatuambia tuwe na kiasi, tujistiri kwa kiasi. Nguo yenyewe haitaangusha mtu, nguo yenyewe haitakwaza mtu, nguo yenyewe haitaacha kila mtu abakie na kuangalia. Juu kama tunaenda kanisani, tunaenda kutafuta uso wa Mungu. Hatuendi kutafuta juu watu watuone. Hatuendi tutafute juu watu watu appreciate. Mwenye atakuappreciate ni mtu mwaso, hata atakuwa ni mwali kupenda ataka kuoe, lakini haiko watu wote ndio haiko watu wote tu ndio batakupenda. Utapendwa tu na mtu mmoja.
Ndio.
Malgré unataka watu wote wakuatire na we, mais mtu mmoja tu ndio atakuoaka.
Ni ukweli.
Lakini kama unavaa nguo yako uivae tu, mimi najua nimevaa. Sikuvaa juu niangushe watu, sikuvaa juu nioneshe watu, sikuvaa juu niamfute watu. Juu piko ingine manguo inakuwa inaamfute watu.
Okay. Sawa. Najua tumezungumza mengi, tumeongea ya kutosha. Sijui kama umeridhika ama umemaliza ile ulikuwa umetuandalia leo, kusudi tuangalie kama tunaweza chukua simu mbili tatu kwa watu. Kisha nikuulize kama kuna swali moja ya ambayo ningekuuliza. Na nitakuuliza hivi juu nitakuuliza eske kuna manguo yenye iko kabisa spécifié mtu kuvaa mbele aende kanisani?
Kama vile tulisema mbele, mtu akivala jipe na apendi kuvala jipe ya mrefu wala kanzu, na upendi kuvala kanzu ya mrefu, ifunike basi hata magoti, ndio inakuwa sasa kiasi.
Hapo hapo kabisa unaweza enda kanisani.
Ikikuwa yule ya magoti pale, hata kuikala kanisani itakuwa ni shida.
Itakuwa nguvu.
Ikikuwa inafunika magoti yako, unaweza jua gisi utaikala. Lakini ikikuwa yule ya magoti, hata kuikala, unaona tu mtu uko tu hivi, ushakosa amani, wewe peke unajikosesha salama na venye unavala.
Na pantalo aje?
Jambo ya kwenda na pantalo kanisani,
No, juu kuko mapantalo zingine kameme, kuko mapantalo zingine mwimbaji anavala pale mbele mpaka pasteur iko naangalia pembeni na ni pantalo ya kike. Eske wewe kama mwinjilisti, eske ile naruhusiwa kweli?
kwenda na pantalo mkanisa ile mi siyapuye. Siyapuye.
Juu kabisa unaweza ona mtu iko naimba me ama iko na tafsiri ama iko na translate, me ukimwangalia tu kila mtu hafati venye mtumishi anahubiri, iko naangalia tu kwa ule mwanamke na banampermettre apande ku altar na ile manguo, ile mapantalo ya kushika. Mimi nataka kuelewa eske ile ni nguo kabisa mtu anaweza enda nayo kanisani na kasimama ku madhabahu?
Mapantalo zinazidiana. Tunaona Joyce Meyer anakuwa na ubiri anavala pantalo.
Aha.
Ukimuona po sasa huyu mama anajiheshimia.
Pantalo zinazidiana. Hata nilikuwa soma kwa masomo ya Waislamu, tulikuwa tunavaa pantalo na kitu cha juu kinafunika hii parti ya mapaja.
Donc anaweza vaa pantalo mais ifunike huku, ishuke huku chini.
Pantalo zinazidiana. Piko yenye unaweza kuvala na unaona kama hii kabisa siwezi kushimama nayo mbele ya watu. Siwezi kushimama nayo aseme ndio mimi naenda kuhudumia. Inatokana na mtu sasa gisi anajisikia, lakini pantalo mie siwezi enda mkanisa mimi navala pantalo.
Donc ni problème ya ule mtu mwenye anampatia madhabahu.
Na wale wenye wanaivalaka wanaenda kumadhabahu na ni watumishi wakubwa, mimi siyabajije. Lakini tuko na Saint Esprit. Roho Mtakatifu ndio anatuleteaka kiasi. Sasa vile nikwambia nilikuwa nikivala hiyo nguo naenda mufete, niko na kanzu yangu moja yenye haina mikono. Nasikia roho ndani yangu kuna nambia tia kashkere. Nasikia roho kuna nambia tia hata kitambaa.
Kitambaa tu.
Nakamata tu kitambaa changu na kikunja mzuri na kifunga hapa. Mimi naenda yangu mufete. Roho Mtakatifu ndio anapatiaka watu, na kiasi ni tunda Roho Mtakatifu. Kiasi ni tunda Roho Mtakatifu. Hapo mwa maandiko yote tulisoma, Biblia inatuambia kiasi.
Imesema kiasi. Ndio.
Ukikuwa na Roho Mtakatifu atakwambia hii nguo unavala hapana. Hii yenye unavala a. Utasikia viko vinakatika, network ya we na Mungu haiko.
Haiko kabisa.
Haiko. Roho yo peke atakwambia. Nilikuwa na mama mtu kwa tunaomba naye. Yeye anakwambia hata akivala sujipe yake anasikia roho namwambia hiyo sujipe ulivala jana leo sivala. Roho inamkosesha amani. Roho inamkosesha amani. Ah, hiyo sujipe hapana.
Hey.
Yes. Ukikuwa na Roho Mtakatifu anakwambia, anakuleteaga kiasi.
Wow.
Anakuletea hiki unaweza ukakifanya, hiki unaweza ukakifanya. Sasa bale wenye wanahubiri na mapantalo sitabajije. Na sitasema ni mzuri wala ni mubaya.
So nabachia Mungu abajije.
Roho Mtakatifu abapatie, bako na Roho Mtakatifu. Atabaparlia, atabazungumzia. Kwa sababu na tunda Roho Mtakatifu kiasi pia iko ndani ya tunda za Roho Mtakatifu.
Ndio.
Yeah. Haiko kusema habana Roho Mtakatifu, biko nayo. Roho Mtakatifu baparle, lakini selo mie siwezi enda kuhudumia na vala pantalo.
Asante sana kwa ndugu mtazamaji. Nafikiri mpaka pale tuko sawa ama kuna mengine ya kumalizia, kwa sababu tunataka kumaliza kipindi chetu. Tumekuwa na wewe kwa muda wa kutosha na tunajua utakwenda bado kutusikiza kwa dakika kidogo, ambapo tutakwenda kuchukua tu kama kuna yale ambayo yamesalia ama yameisha, ili tuweze
Kusikiliza maswali.
kusikiza. Ikiwa kutakuwa na swali, unaweza kupiga simu ambayo iko hapo kwenye screen ama kwenye mtandao. Tulisema namba ya simu ni 2 0 4 8 6 9 4 4 6 0. Ukiwa na swali tupigie ili tuweze kujua kwamba kuna swali lolote ambalo utakuwa uko nalo, tupigie ili tuweze kusikia. Muulize mama ambaye yuko hapa. Unaweza kuwa unajiswali, lakini nataka nikuulize, manguo ama mavazi hayo ambayo na mambo ambayo alizungumzia yanaweza kusaidia hili kanisa la Mungu likajengwa vizuri? Ndio swali langu. Ikiwa tutavaa vizuri, tunaweza kusaidia hili kanisa la Mungu likawa vizuri? Kwa sababu kuna wengi wanaanguka na kusema kwamba kanisa.
Simu.
Kuna simu inatoka hapa Florida, tunataka tuchukue tusikie swali. Florida, Marekani, karibu sana kama kuna swali. Karibu sana kwenye, karibu sana, karibu sana. Halo. Hold on, hold on kwanza, tuna swali kutoka Florida. Florida.
Halo?
Halo, nani mwenzangu?
Okay, unanisikia vizuri?
Nakusikia vizuri kabisa na kupata kabisa. Una swali lako, lilete swali lako.
Okay. Sasa mimi ni kama maoni.
Yeah. Ndio. Ungepunguza sauti ya simu yako tafadhali. Kwanza ungepunguza sauti kwa sababu iko narudisha echo.
Endelea na swali lako sasa.
Mnanisikia sasa?
Ndiyo.
Ndio.
Aandike. Aandike kwenye nani? Kwenye mtandao.
Okay, unanisikia sasa?
Ndio, tunakupata kabisa.
Bien.
Yep.
Sasa mimi nilitaka tu ni kama tu maoni.
Ndio.
Okay. De toutes les façons, sujet sio mbaya, donc wakati mnaongea kuhusu mambo ya mavazi, manguo, bon, ni kitu ya mzuri paske banakwambia manguo zinaweza kuonyesha wewe ni nani, zinaweza kuqualifier ama kukudisqualifier.
Ndio.
Lakini mimi kitu yenyewe nitaongea pale ni kwamba kuko liberté d'opinion na liberté d'expression.
Ndio.
Et là, je vais surtout parler de la Déclaration universelle des droits de l'homme qui a été faite le 10 décembre 1948. Alors, ça vous donne votre liberté. Donc, unaweza vala vile unataka, unaweza kula vile unataka, unaweza ongea vile unataka, pourvu que unafanya kitu ya mzuri, et puis il faut le faire sous condition fixée par la loi. Alors, kitu yenyewe nitakwanza niongee pale, manguo vile mnaongea, il faut kujua kwanza manguo ni selon culture kwenye muko. Peut-être yenyewe mnaongea kuhusu Wakongomani. Moi personnellement, je suis un Congolais, mais je voudrais que vous puissiez prendre ce message d'une façon internationale.
Ndio.
Alors, bon, c'est comme si peut-être yenyewe mnajilimiter tu kwa Wakongomani.
Tulisema juu ya Bakristo.
Est-ce que Mkongomani mwenye ametoka Kongo, amezaliwa hapa, ama amefika hapa kazala watoto hapa, où est le problème kama anaweza fata culture ya mavazi ya watu wengine? Et là, je vais dire quelque chose. Il y a des blancs, il y a des blanches wenyewe wanatoka hapa Amerika, wengine wanatoka Canada, wanaenda Afrika.
Ndio.
Akifika kule Afrika, kule Makanada, anavala kama wa Afrika. Ce n'est pas un problème parce que ameangalia hata we Baleke unanijua. Je vais m'expliquer peut-être un peu après ma message za ma WhatsApp utanijua vizuri parce que je vous ai vu.
Ndio. Okay.
Alors mzungu anatoka Amerika, anavala ile makapitula, hata makanisa anavala makapitula, na akifika Afrika anavala vikwembe, anavala manguo ya Bakenya bazamburefu. Ce n'est pas un problème.
Ndio.
Sasa hata hapa mtu akivala nguo ya mfupi, nimesikia pale mama Claudine anaeleza, oh, il faut nguo ifike sijui kwa magoti. Mais qui a dit ça? La Bible dit que il faut avoir la modestie. Mumesema limite, mais normalement les vêtements, ok, l'essentiel est riche, c'est pas un
Kiasi.
Kiasi, kiasi.
problème. Vous êtes tout à fait juste, mais moi j'aimerais utiliser le terme modestie.
Kiasi.
Donc kama unavala nguo hata kama ni jupe inafika chini ya miguu, sioni kama kuko kitu ya kucondamner ule mtu sana. Alafu mama Claudine anasema yeye hawezi condamner mtu mwenye anavala pantalon pale kabisa, ninakunga mkono.
Chini ya miguu.
Donc je suis vraiment derrière toi, mais il y a d'autres personnes comme les dynamistes, les autres, ukivala tu pantalon, hata kama ni pantalon ya ae pale banakucondamner sana, ule ni mpagani ule.
Si bakondane roho peke.
Mais wewe mwenyewe umeonyesha que kuko ba pasteur wenyewe biko na ubiri na mapantalon na banapeana parole ya mzuri na watu wanaokoka. Mais mon intervention sio mambo ya mon
Mais ina dépendre pantalon gani?
Nilisema ina dépendre na pantalon.
intervention kabisa, sio mambo ya nani ya makanisa sana.
Nilisema ina dépendre na pantalon.
Nataka kwanza niwaambie kitu moja, Baleke, mama Claudine, moi je respecte la femme.
Ndio, ndio. Ndio.
Moi, si j'appelle, c'est parce qu'il y a une femme là-bas. Ce n'est pas dans le cadre que les autres peuvent penser, mais mimi naheshimiaka ba mama na inatakana kwanza mjue kama mu niveau kwanza ya Bakongomani ama mu niveau national tuko kwanza na kilio, watu wanalia, bapasteur banatupatiza haya, banatupatiza aibu. Donc les pasteurs, je ne dis pas que c'est tous les pasteurs, mais un bon nombre de pasteurs, donc la plupart de nos pasteurs, ils font notre honte.
Tuko kumanguo.
Peut-être émission nitapigaka na tuko munani muya français, mais leo nitaeleza tu kwa ufupi.
Ndio.
Il y a des pasteurs qui font notre honte.
Eske ngoja nikuulize we Baleke na Mama Claudine. Ingia tu munani muma Google unani udownload ile makanisa ya kama vile mtu Mike Kalambay. Ingia tu angalia vile iko nafundisha. Mais il y a des mamans qui sont bien habillées. Mama Claudine, ile mafaçon zako za kusema chini ya magoti, wanazirespecte. Mais qu'est-ce qui arrive à la fin de compte? Wana babaka.
Ya,
Ingia kwa pasteur Mukuna, uingie tu.
Hatuko munani ya Aisha sujet.
je pense hatu ulisha kimbia kidogo mkubwa, lakini ningetaka tu tubakie pale kwenye tulikuwa, lakini na pia kuna watu wengine wako wanapiga simu wanahitaji pia kupata nafasi ya
Sujet.
Ndio, nitaconclure, nataka ni conclure.
kuzungumuza. Ndio.
C'est pour vous dire que bapasteur banatupatiza aibu et puis le problème ce n'est pas les habits. Le problème ni aba pasteur wenye viko tu nalamuka tu anajiita pasteur.
Ça c'est autre chose.
Na kitu ingine nitanani nitauliza, pourquoi wakongomani analamukaka tu akijua tu verset moya ama mbili anajiita pasteur? Kwanza wakongomani viko na nani, viko na ile hasira,
Uko sujet.
Je pense hiyo
bapasteur wanatupatiza aibu.
tutakuja kudébattre, utaniita ku privé, tutaiongea kusudi tupange siku yenyewe tunaweza tafuta hiyo kipindi tuifanye, na wewe upige simu tena uulize hiyo question. Mais pour le moment
Tuko mumanguo.
Okay, ile
Tuko mumanguo.
tuko juu ya manguo na tunashukuru sana kunani yako hiyo partage yako yenyewe umeongea na watu wako wanakusikiza, na ningeomba kwamba ungeweza kupatia wengine pia nafasi, kwa sababu kuna wengine wana maswali pia ya kuuliza.
Partage. Acha tumujibie.
Lakini
sawa,
Acha
anasema anataka
mwenyewe
nikujibie.
kujibia.
ninaheshimia
Piko vimwanda, piko vimwanda nataka nikujibie.
Anataka kujibia.
Mie sikusema tu juu ya Bakongole, sema juu ya Baafricain wote na batu wenye biko huku, si hatujui vyabo na hatuwezi kuiga vyabo na tuko Bakristo.
Na Bakristo.
Nikasema kwamba batoto wetu tulileta batoto wadogo hapa, habapashi kuiga venye banaona hapa. Tunapasha kuwafundisha selon gisi kwetu si tunavalaka na gisi Biblia inasema kuwa na kiasi. Haiko kusema juu mtoto alizaliwa, haiko kusema juu mtoto alizaliwa hapa atakia nivalia mie buchi wala atakia kunivalia mie kitofu yote iko nje ase juu alizaliwa hapa.
ndio
Meme si alizaliwa hapa, mi najua niko Mkristo. Kitofu yangu ni ya bwana yangu tu, haiko ya kwenda na expose kila mtu. Kitofu ya mtoto wangu ni afya.
Mama Claudine, avec tout le respect que je vous dois, nimekuambia wale bapasteur wenye biko na lala na banamuke Makinshasa, banalala na bakristo yabo mpaka na baveuves, wale
Abe? Tuko tunaongea.
No,
Pardon,
baveuves wanavala mzuri.
moi je
pardon, pardon,
Donc ce n'est pas le
pense
pardon.
problème des habits. Donc les Congolais, il faut tuikale chini, sasa vile Baleki anasema tuikale chini tuzungumze mambo ya bapasteur, banaleta aibu na si
angetupatia ya kutusaidia nani ya mama.
Papa,
possible. Donc vraiment ça cause notre honte na ni kitu yenyewe sasa imekuwa d'une façon internationale.
pardon, pardon, pardon,
Ile matrophées ziko naendelea Makinshasa na partout iko na viangalia mpaka mavideo mavideo za kuleta aibu.
Mwache kwanza mwanze pale.
Moi j'ai demandé à la communauté congolaise basitume zile mara vidéo parce que ça fait notre honte. Mais vraiment
pardon.
Asante, nifikiri utamjibia tu.
Baleke na Mama Claudine nitabaacha parce que je
Ndio.
Asante.
dois donner la place aux autres, mais vraiment les pasteurs, il faut notre honte.
Ndio kabisa. Tutaiongelea hiyo, tutaiongelea siku ingine.
Tunasema asante kwa partage yako, lakini leo tulikuwa naongea kwanza ku sujet ya mavazi.
Ndio.
Ile ingine tutaiongea ingine siku, inakuwa kazi ya Roho Mtakatifu.
Ndio.
Utasikia mtu mweko na Roho Mtakatifu hawezi kufanya zambi. Tuko tunaongea leo tunaongelea juu ya mavazi. Hata nilizala mtoto wangu hapa, napasha kumfundisha mtoto wangu kwetu sie tunavalaka hivi.
Ndio.
Mtoto wangu Biblia inasema hivi, kuwa na kiasi, vala na upole, onekana kuwa mtu wa adabu, usiigeige juu uliingia Canada, usiigeige juu unaonaona watu hapa, lakini kwetu sisi tuko hivi. Biblia inatuambia hivi, tukuwe na kiasi.
Ndio.
Hata nilizalia mtoto hapa, sitamwacha mtoto wangu ajipeleke.
Na mama Claudine, una na ndio mimi nika-intervenir mwile ile même angle ite. Sijaenda hors sujet, niko tu mwile sujet. Un pasteur mwenye anafundisha watu na wale watu wamevala mzuri, wanavala manguo za mrefu, kila kitu iko bien, mais bado analala nabo. Ule pasteur anasema nini? Donc ce n'est pas le problème des habits.
Okay, sawa, tunashukuru kwa hiyo kwe.
Ile inasema ni point ya Saint Esprit.
Nimaliza patie wengine chance.
Sasa ile inakuwa ingine enseignement, mais leo tuliongea juu ya mavazi kwanza. Juu mavazi ziko zinavaliwa hapa zinatia haya
Okay, merci basi.
Ndio.
kwa watoto wa watu.
Okay, merci basi, ile tu ndio nimependa nichangie.
Ndio.
Wakongomani tuko mkilio, bapasteur wanatupatiza aibu. J'ai suivi Mike Kalambay nasema je suis parmi les pasteurs qui font la fierté du pays à l'extérieur du pays. Atiana tureprésente. Sasa tuko na besoin ya pasteur na tureprésente mu vitu kama vile viko nafanya. Donc de toute façon na baunga mkono, bon tutaongea siku
On va parler.
Ya Tutaiongelea hiyo, tutaongeleaka siku ingine.
nyingine, mais kwanza mjue Kongomani hawafurahii hivi vitu vyenyewe wapastor wanafanya. Hatujui pastor wa ukweli ni nani na wa ubongo ni nani.
Tutaongeleaka siku ingine.
Ni kwanza d'une façon générale, kila pasteur wote, ujiite pastor, ujiite sijui mama mtumishi, ujiite sijui évangéliste, Wakongomani vraiment kwanza viko na ile roho, kila Kongomani, tous les Congolais qui raisonnent bien, kila watu kwenye iko vraiment iko na regret na anakosa mwenye anatia kwanza hivi vitu vya kipastori ya Wakongole pembeni, parce que wanatupatiza aibu.
Ndiyo. Ah, pardon.
Mais ninawaheshimia kwanza, sio zenyewe ndio niko nasema d'une façon
Okay, nikate tuchukue simu zingine. Kuna simu.
Simu ingine hii, pardon,
générale. Peut-être
Okay.
pardon, tunakuka pardon.
prochainement on pourra en parler.
Sawa, merci, tunachukua telefone ingine.
Asante.
Merci sana contribution yako.
Ok, merci.
Ya tukate tu kule. Karibu sana nani mwenzangu, unataka kubakia anonyme ama aje? Oh.
Yes, hello.
Halo, mtu ambaye anapiga kutoka Alberta, uta hold on kwa dakika kidogo ili tuweze kuchukua kwanza hii simu. Utapiga baada ya dakika kidogo. Tukue wafupi kwa kupiga simu tafadhali. Twende, ongea. Tuna simu ingine iko kutoka Alberta.
Jambo, nakushukuru sana kwa program bwana mpasha habari bwana, asante kwa kazi.
Ndiyo sana, asante sana.
Nimemfuata hapo mjakazi wa Mungu anazungumzia kuhusu mavazi,
Ndiyo.
lakini nilikuwa na maswali mbili ya kuuliza, lakini kabla niulize maswali nasema nafurahi sana kwa gisi amefuatilia kuhusu mavazi. Yeye pia anavaa vizuri, kupendeza sana hapo.
Amependeza kabisa.
Nasema anapendeza kabisa. Hata kama anavaa mashinete, sasa tamuulize mashinete nao kama ni mavazi gani, naona anavaa mashinete.
Oh, ya kuko verse nitaka kumwagia pale.
Ile mtaambia hapo bwana kwanza. Lakini kabla tujafika huko kitu ya kwanza ningependa kwanza mjakazi wa Mungu ajue ni kwamba mavazi, tumemaliza kwanza, kitu ya kwanza tujue origine ya mavazi ama chanzo cha mavazi kimetoka wapi.
Mavazi.
Chanzo
Kwani mshamba ya Edeni, wakati Mungu aliumba mwanadamu, mwanadamu alikuwa uchi, alikuwa na mavazi. Mavazi ilikiafunika uchi wa mwanadamu, na mwanadamu alitambua kama iko uchi wakati alitenda dhambi.
Yes. Ndio.
Tunasema Mungu sasa alikuwa anatembelea na Adamu shamba Edeni, alikuwa anakuta abiko uchi na manyama bakujali kuvaa mavazi. Wakati Adamu alitenda dhambi, njoo akatambua kama Mungu sasa alimtembelea, akajikuta Mungu akauliza Adamu, Adamu uko wapi? Mungu akaanza mtafuta. Adamu akasema, Bwana, niko hapa najificha kwa sababu niko uchi. Hapo tuko kwenye kitabu cha Mwanzo. Mungu akamuuliza, nani amekwambia uko uchi? Inamaanisha umekula kwa hiyo tunda ya mti ambao nilikukataza kula. Tunda ambaye aliuliza kwa Mungu alimkataza kukula. Hapo ndio Adamu alianza kuvaa majani kwanza kujifunika, na ndio ilikuwa chanzo cha mavazi, manguo kwanza kujifunika.
Tuko na débat juu ya hiyo. Tuko na débat juu ya hiyo. Karibuni. Tutakuwa na débat juu ya hiyo very next week. Karibuni, ni tunda gani hilo?
Next week.
Yeah.
Hilo tunda ile ingine asante sana.
Yeah, tuko nayo kabisa. Ni tunda gani hilo?
Very very interesting.
Msikose kulifuata. Ndio.
Itakuwa mzuri sana ndio maana ni participate tena.
Karibu.
Kwani Adamu mara ya kwanza mwanadamu atambua kama iko uchi ni wakati alifanya dhambi.
Yeah.
Yaani mavazi pia kufunika uchi ama utupu wa mwanadamu baada ya kutenda dhambi.
Ndio.
Ndio ilikuwa origine ya mavazi, bakaanza kuvala sasa après pale kujifunika kwanza majani, kwanza kuvaa mangozi ya nyama. Nyama kwanza kama damu yake ilimwangiwa ilikuwa juu mwanadamu alitaka afunike uchi wake sababu alikuwa ametenda dhambi, alikuta iko uchi, ndio wakachinja damu ya kwanza ya nyama ilimwangikaka ili mwanadamu apate ngozi ya nyama ile afai kuvika utupu wake.
Ndio.
Angeanzia tema yetu pale, ingekuwa mzuri, tunaendelea hivyo, ingekuwa mzuri zaidi, lakini najua nitapata next time atakaja na hiyo.
Okay, ni suggestion lakini sio swali, eh?
Sio swali, kwa suggestion.
sio swali, anaongezea,
Okay, sawa, merci.
C'est que sasa ipendeza sasa na kusudi kaza nyingine suggestion.
anatuongezea.
Okay.
Deuxième suggestion, tunapaswa kuadapt mavazi sawa sawa na nafasi ambayo tunaishi. Sasa Kanada ukiambia mwanamke asivale pantalon magitu ndio kuna mjaribia juu hiver temperature climat ya hapa na ya kwetu Afrika haziko sawa.
Hatukusema vile, hatukusema vile.
Je pense anaweza kukusaidia.
Sasa unaona wanasema
Kwa hiyo pwe anaweza kukusaidia hapo kidogo.
Jam
bado kwanza namwachia nafasi bado, acha nimalize swali yangu.
Okay.
Selon climat ya kwetu na Afrika hapa na hapa tunakuta hapa frère des Yeti bana wala vitambala na banakatana na makeup na dada na vile mchakazi anatia makeup mzuri na banakatana vitu yote, lakini wanafika hapo unakuta wanavala pantalon ndani kisha jupe yulo na makola ziko ndani. Pantalon alishaivala ndani wanafunika tu jupe yulo. Pour dire que baridi hapa iruhusi mwanamke kuvala jupe ama robe kila wakati hiver.
Sahi ni sama.
Mais kwetu Afrika ilikuwa permis wakatufundisha vile tukavikamataka vile, lakini kufika hapa tunakuta maréalité. Mama yangu anavalaka pantalon, mamangu mwananisa anavala pantalon, lakini kwa tunatoka alikuwa ka profesa, ukimwambia pantalon anakwambia ile ni dhambi, lakini sasa tulifika Canada, mama yangu mzazi anavalaka pantalon pour dire que na climat na changement ya climat na modernisation nayo nakia badilisha vitu, na huko pantalon ya mwanamke na mwanamke Sasa sifa ilikuwa mrefu,
Ndiyo.
Aha.
nakosa watu wengine nafasi.
Aha.
Naishia hapa, na mchakazi wa Mungu ajibie sababu yako simu, nasubiri anipatie majibu kwa hiyo maswali. Asante sana kwa kazi mnafanya Winnipeg Swahili TV, tuko pamoja. Mungu
Ndio.
Na nafurahi tena kusikia Papa Ema, Mungu akubariki.
awabariki sana.
Mie sikusema juu ya pantalo.
Anakata, umjibie tu.
Sikusema juu ya pantalo, lakini nilisema pantalo gani unaweza ukavaa, na kama ulivala kola, kitu cha yulu kifunike sehemu zako za siri. Juu unakutana wengine alivala kola lakini t-shirt wala blouse ya yulu inafikia mkiuno. Sehemu za siri ziko zinaenda tu nje. Sikusema juu ya pantalo. Nilisema pantalo yenye unaweza kuvaa na ujue kitu cha juu ke umevaa kinafunika sehemu zako za siri. Mie nilisoma masomo ya Islamic na tulikuwa tunavala mapantalo kwa masomo, lakini kitu cha juu kilikuwa kinafunika mapaja, kinafunika sehemu yako ya siri. Njo ile nilisema Papa Ema, Mungu akubariki.
Karibu tena sana. Hiyo ndio swali amejibu. Amejibu, anasema kwamba ye hakusema juu ya pantalo, me alisema kama ukivala pantalo unapasha kuhakikisha ni pantalo ya aje na ni ukivala yulu yani ifunike huku kuma parti huko chini, ya, ifunike mapaja yako, vaa nguo ya mrefu juu ambaye itafunika hiyo pantalo, na haja katala kwamba kuvaa pantalo ni, lakini kuna pantalo zinazidiana.
Hakikisha ifunike paja yako. Nilisema kama ni pantalo ya kukubana sana, hakikisha kitu cha juu kinafunika sehemu yako ya siri.
Ndio.
Na kama ulivala kola, hakikisha kale kabluze kako kayulu kanafunika huku juu, kwa sababu ukivaa t-shirt inaishia tu pale kwenye kola inaanzia mkiuno, mwili wako wa siri wote huko naenda unaonekana. Watu watakosa kwenda kwenye wako wanaenda wanabakia wakikutizama. Ile njo nilisema, sijagusia kusema nilikataza watu wasivale pantalo, watu wasivale kola, hapana. Nilisema hakikisha ile nguo yako ya yulu inafunika sehemu yako ya siri.
Asante sana. Kuna simu kutoka Alberta. Kuna simu kutoka Alberta. Karibu sana. Halo.
Halo?
Halo, karibu sana. Niliona ulikuwa umepiga simu ndugu.
Amina, Amina, nilikuwa nimepiga simu ya ni kweli, mnaendeleaje huko?
Vizuri sana.
Ya, tunashukuru sana Mungu kwa kazi unayoifanya, inapendeza zaidi.
Asante sana baba. Tunashukuru kabisa.
Ya, tunafuata kwenye mitandao na nini na nini. Ni jambo la kupendeza, ni jambo la kushangaa kwa sababu inapofikia sehemu ya jamii na watu kwenye mithali ndipo kunasema kwamba jiwe hulinoa jiwe
Ndio.
au chuma ukinoa chuma. Kwa hiyo huwezi ukachukua chuma ukinoa kwenye tofali, tofali itasiagika tu kwa sababu tofali.
Ndio.
Amen. Amen.
Ya, ni mada nzuri, watu wataielewa tofauti na kila mmoja atakuwa na maoni juu ya hilo ya hiyo mnayoizungumzia kwa sasa hivi, lakini ukweli bado na haupingiki, inabidi uwe pale pale.
Jiwe ni wajibu.
Ndio.
Amen, abarikiwe sana.
Ya, linapofika kwenye swala la sisi tulioko mahali hapa, ijapokuwa kama kuna watu ambao kuna nilikuwa namfuata mtu fulani hivyo anaongea ya kule nyumbani, lakini tunatakiwa kuyaongelea haya ya kwetu haya, kwa sababu hapa tunapoishi ndiko nyumbani,
Ndio.
ndiko ndo nyumbani, ndiko tunatakiwa kuhakikisha kwamba tunafuata misingi na taratibu za wazazi waliotulea tangia nyumbani. Mimi nakumbuka nilikuwa ni mtoto anayezaliwa kwa baba. Sasa hapo ilikuwa miaka ya 1990, nilikuwa bado ni mchanga pale na kama miaka 7, 8, 10, katikati ya 18 hivi. Alibebaka mimba kipindi hicho. Alitengwa sana, alitengwa. Nilikuwa na mateso aliyokuwa anayapata. Kwa hiyo nilikuwa tu nataka ninatoa mfano hiyo ili kwamba kuonesha kwamba bado vile heshima kama watu wa Mungu, kama Wakristo, kama watu wanaokwenda mbinguni, bado ile hadhi ya kuulinda mwili, ile hadhi ya kuwa watu wamesahau kwamba Biblia inasema kwamba miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa unapokuwa unatoka nje, Ndio kimini, kuna nguo fulani hivi wameshazitaja na majina, wanasema ni mkondo out, wanasema ni yaani majina ya kishetani, ni majina ambayo hayatakiwi kwenye jamii ya Kiafrika.
Mkondo out.
Kwa hiyo tunazungumzia kuhusu Afrika na tunatakiwa kuhakikisha tunaifuata ile misingi ya Kiafrika, ile misingi ya watu wanaokwenda mbinguni, kwamba unapokuwa safi unatakiwa kuwa safi roho na mwili pia.
Ndio.
Kwa hiyo sio kwamba ni roho tu, lakini bali na mwili unatakiwa kuwa safi. Kwa hiyo sawasawa na mtu anayekuja kanisani amevaa kimini au amevaa tukisema kwamba suruali na ile, kuna mtu juzi alikuwa anafundisha kuhusu mambo ya suruali. Mimi nikamuuliza hivi, wewe Mungu anaposema kwamba mwanaume asivae mavazi yampasayo mwanamke na mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, ni kitu kinachoeleweka. Is a simple thing, is a simple understanding. Ni kitu ambacho unatakiwa kiunderstand direct kwamba mwanamke anatakiwa kuvaa jipe ni ya mwanamke au kitenge ni cha mwanamke. Mwanamke hawezi, mwanaume hawezi ukachukua jipe au ukavaa kitenge wakakushika,
No, kavala. Kabisa.
pata kushangaza. Sasa wanawake kwa sababu liko hivyo, wamepoteza ule uasilia wa kimungu, ule uasilia wa kumwogopa Mungu, ule uasilia wa kumjua Mungu. Ndipo unakuta sasa wanakuja hapa wanasema, oh, kuna suruali ya kike, kuna suruali ya kike. Hapo wameichonga hivi, wanasema kifungo cha kike kinakuwa kiko hapa. Huo bado ni ushetani na ni nguvu mbaya ambayo itatakiwa kupingwa na kila Mwafrika na watoto wanaozaliwa.
Nasikia.
Mimi watoto wangu wasichana wangu na wasichana wawili hapa, wakitoka hapo wamevaa kama mama yao, watu wanaweza wanasema, hawa watoto walikuja hapa. Anasema, hawa nimekuja nao Afrika, nimekuja nao mpaka hapa, wamekuwa kwa miaka 12, mwingine miaka 10, lakini bado ninawaambia mnatakiwa kuwa kama Waafrika. Sasa watu wengi wamefika sehemu wanataka kupoteza ule Uafrika, lakini kusahau kwamba Mungu amesema kwamba yampasayo mwanamume yabaki ya mwanaume na yampasayo mwanamke yabaki ya mwanamke.
Yabaki ya mwanamke. Ndio sana, tunashukuru kabisa. Sijui kama
Ya, sasa mzungu au shetani ndiye ameleta, oh, kuna suruali ya kike, hakuna shida. Hiyo suruali ya kike imetoka wapi? Tufuate Biblia alafu tufuate maandiko, ndipo pale tunapokwenda mbinguni. La hivyo watu wote wanaovaa tofauti na hilo, wanachokingoja ni jehanamu. Ndugu, ninashukuru sana. Ni hayo tu ambayo nilikuwa
Asante sana.
Yeye ameongezea ana swali aliongezea.
nataka niyaongee. Bwana Yesu awabariki sana.
Uliongezea, asante sana kwa kuongezea kabisa, tunashukuru sana.
Mungu akubariki.
Amina, amina.
Ndio, asante, endelea kutufuata tu tunapoendelea kuzungumza zungumza hapa kidogo.
Bwana Yesu awabariki.
Amena pia nawe. Asante sana, tunaendelea, tunataka kuchukua simu moja tu, moja tu ya kisha tufunge kabisa. Nafikiri yale ambayo tumeyasikia, maoni yenu ambayo mmeyasikia, ukiwa huko hapa unaweza kutufuata kwa Winnipeg Swahili TV, tuko hapo kabisa, endelea kutufuata. Tulisema namba iko hapo. Hatutaki kukufungia, mtu wa Winnipeg pia hatutaki kukufungia. Tupigie hiyo simu ya mwisho ya 21 tumalizie hapa. Tutakwenda kuwa na vipindi tofauti, na tulisema ikiwa utataka kwamba tunaweza kuzungumza, una mada unaweza kututumia tukalizungumzia hilo jambo na kila mtu akajisikia kwamba anafarijika. Tunaendelea kuchunga dakika moja mbili tukichunga simu yako. Karibu sana, piga simu. Namba ya simu ni 204 86 94460. Karibu kwa kupiga tunapoendelea kumaliza tukikunja virago vyetu. Karibu karibu. Ikiwa hakuna simu nyingine basi tutakwenda kufunga virago. Kuna mambo ambayo naweza kuzungumza tena tukiwa tunachunga, ikiwa kutakuwa simu nyingine. Jambo la kufunga ama la kuhimiza watu ambao.
Tunashukuru Mungu kwa wasikilizaji wote wale ambao walitufuata, Mungu awabariki. Kipindi hiki tulikifanya ili tujirekebishe sisi Taifa ambalo ni taifa teule.
Ndio.
Tuangalie speed gani tuko hemu ndani. Tusiende na speed ya ulimwengu, lakini tuende na speed ya Biblia. Kama vile Biblia ilituambia tuwe na kiasi katika kila mambo yote, tuwe na kiasi. Tuwe na kiasi, tusitembee kama watu wenyewe hawana fre. Maana tukitembea kama watu wenyewe hawana fre, basi tutafanya accident. Tutagonga manyumba za watu, tutagonga magari, tutaua watu, lakini tuwe na kiasi. Tutembee kama watu wenyewe wako na fre, wako na break. Tutembee kama watu ambayo wameokoka, watu ambayo wanamjua Yesu, watu ambayo wako tofauti na watu wa ulimwengu.
Ndio.
Mungu awabariki sana. Kikubwa zaidi ni kila mtu, kila mama, kila dada ambaye anaokoka. Kila mama ambaye anaokoka ni mama iko immigrant, iko Canada, lakini ni Mwafrican. Fundisha mtoto wako kuwa na kiasi, fundisha mtoto wako namna ya kuvaa sawa sawa na culture zetu. Tusiige culture za watu tuliokuta hapa, na kama tutaziiga lakini tusiziaplike. Mungu awabariki.
Ndio.
Amen.
Asante sana ndugu mtazamaji. Na nafikiri kwamba kwa kumalizia nitaka kusema hivi ya kwamba wakati wa Meshake, Shadrake na Abednego walipoenda na Daniel, wakati walienda huko, wanasema kwamba Wakaldayo walitaka kuwabadilisha.
Lakini walikataa,
Walitaka wabadilishe kila kitu, walitaka na lugha na namna ya kuishi na chakula na kila kitu, walitaka wabadilishe.
walijikatalia.
Lakini wakakataa. Wakakumbuka kwamba miungu yao, yani tusiwe wepesi kuacha mila, kwa sababu ndugu amesema juu ya mila na vingine, lakini nataka nikuambia kwamba tusiishi kama wao, tuishi kama sisi. Tunaweza kuwabadilisha kwa sababu lengo kubwa letu kuja hapa ni wanatuleta ili tuwabadilishe, lakini kuliko tuwabadilishe sisi tunaenda tena ndani yao, yani tunaenda kukufa zaidi. Lakini tunapovaa hivi, wanapokuona nao wanafurahi. Mama Mkristo, unapovaa vizuri katika kanisa la wazungu, acha niseme vile, wanaona unavaa vizuri na wana appreciate. Kwa hiyo sasa kwa nini sisi tunaanza kuvaa kama wao? Na isitoshe sisi ni Wakristo, tunapaswa kutembea katika njia zimpasavyo Mungu. Nataka kusema hivi, sitaki kukuacha, nataka kumalizia nikisema hivi. Hiyo wiki inakuja, hiyo wiki ambayo inakuja, hiyo Saturday inakuja ama Jumamosi inakuja, tutakuwa tena na mjakazi wa Mungu hapa kwenye Swahili ama kwenye Winnipeg Swahili TV. Tutakuwa na mjakazi wa Mungu ambaye tutakuwa tukizungumzia madhara gani ama kwa nini wamama ama wababa mkwe ama wamama mkwe wanaingia zaidi katika nyumba za watoto wao. Usitoke hiyo Saturday, utatufuata ili tuweze kuzungumzia. Utatufuata ili tuweze kuzungumzia. So kwa hivyo uendelee kutufuatilia vizuri sana, na unaweza join, unaweza kuwa Saturday, unaweza kuwa na mama mwenye nimeinvite mkwe nyinyi wawili.
Ya, hakuna tatizo. Tuko mu quarantine.
Tutakuwa na Da Claudine pia atakuwa pale, na mama mjakazi mwingine mtumishi mama pastor atakuwa hapa pia hiyo Saturday. Tutazungumzia madhara gani ya mama ama baba kuingilia nyumba za watoto wao, ama ma in-laws kuingilia. Kwa nini wanaingilia sana kwa manyumba? Madhara gani ama ni faida gani? Watatuambia juu ya nini hawawezi kuingilia watoto wao, ama juu ya nini wanaweza kuingilia watoto wao. So usibanduke hiyo Saturday tutakuwa tena hapa kwa masaa zetu saa 2 pale, saa 1:30, saa 2 tutakuwa tuko hewani. So kwa hivyo nataka tu nikuache na tangazo lingine, ni kusema hivi, kesho tutakuwa hapa. Kesho Voice of Winnipeg itakuwa hapa, itakuwa na mchungaji ambaye watakuwa wakiongelelea les conséquences de divorce. Wataongelea hayo kesho. Kwa nini madhara ya kuachana, wale ambao wameachana, madhara yake ni nini kwa watoto, kwa familia na vingine. So usikose kuwafuata kwenye Voice of Winnipeg kesho. Watakuwa hapa na ndugu Emmanuel Kabila ama Emmanuel anajiitaga Emmanuel Long de aseme the man of peace.
So usikose kumfuata. Basi nataka kusema asante sana tena kwa dada Claudine, Evangeliste Claudine. Vraiment nashukuru sana kwa hii kipindi ambacho umekuwa na. Unaona watu walikuwa wanakuwa na maswali mingi ambayo wanataka kuuliza. Nashukuru watakuuliza tu siku nyingine. Mkimtaka tena mnaweza kutuambia ili siku nyingine tumuite tena tuendelee na hii sujet. Itakuwa mzuri sana na itatusaidia hata sisi wenyewe kuweza kuleta mambo mazuri kwa community. Basi mimi wenu ninasema asante, ninashukuru tena sana kwa nyinyi watazamaji ambao mnaendelea kutufuata kutoka hapa Winnipeg kwenye Swahili TV. Winnipeg Swahili TV nilisema iko hapa kwa kila mtu. Jisikie huru kukuja, tupatie yale ambayo unajisikia unaweza kufanya. Tulisema ukiwa unahitaji kusaidia watu, kuja hapa, tutakupatia nafasi ili uweze kuzungumza. Ikiwa una biashara yako unataka kuimarket, tuko hapa, tutakupatia nafasi, ambia watu juu ya business yako. Ikiwa we ni counselor unataka kushauri watu, kuja. Ikiwa una deal na insurance, kuja. Ikiwa unafanya social work na vingine unataka kuwafikia watu, kuja. Ikiwa una prepare harusi yako na unataka watu waanze kujiandaa, kuja tuambie. Na ikiwa una matanga ama kilio, umepata kilio unataka kuwajulisha watu, kuja. Ukiwa mtu wa communauté, mutualité, kila kitu, wewe ni Bafulero, Babembe, Barega, Banyarwanda, banani, banani bote, kuja uambie watu, wajulishe programme za kila kitu. Basi tusisahau kesho ni Jumapili, lazima watu wakamsifu Mungu na kumwabudu Mungu. Usisahau, usiprofite juu ni confinement, ubaki tu munyumba. Enda muomba Mungu na Mungu akubariki. Tulianza kwa maombi, lazima tutamaliza kwa maombi.
Tunasema asante Baba kwa neema yako tena kwa kipindi cha leo.
Ndio.
Ubarikiwe na uinuliwe Mungu, kwa kuwa nguvu zako ndizo zilituwezesha kuwa hapa. Acha uwabariki wale ambao walitufata, wale ambao walitoa makomenti zao. Mungu, acha pia neno hili kwenye sisi hatutakuwa, wewe mwenyewe ulifanyizie kazi ndani ya mioyo za watu wote walietufuata, wenye watatufuataka kwenye hatutakuwa tuko.
Ndio.
Ni katika jina la Yesu tunakubariki. Acha sasa ulinzi wako endelee kuwa pamoja nasi na utawanyike pia pamoja nasi, ni katika jina la Yesu. Tuongeze tena kukutana na tumepata topic ya mpya, tutalibariki jina lako, ni katika jina la Yesu, amen.
Amen. Natoka kidogo.
Sauti.
Still live.
Rita, stop it.